Haya, ba waendeleaje na hali?
Wanangu naumia mie. Naumia.
Ba vumilia utapoa.
Hebu baba tuambie, waumia wapi hasa?
Wanangu pumzi zanisha. Nesha pumzi. Na hivi viganja vya mkono wanangu vyote vaniwasha hivi. Mbavu zanitafuna. Kiuno chaniumiza. Maguu yanivuta. Lakini hasa hiki kiganja cha mkono wa kulia hiki ndio kinachonipa tabu hiki. Chaniwasha hasa hiki.
Hebu ndugu zangu, tukaeni faragha kidogo tutongoe.
Ba tusubiri twaje.
Goro, Makunde,
Na
ndugu zangu, hali ishakuwa tete. Twafahamiana? Mie ninawaita hapa tudisikasi ili tujue twafanyaje juu ya swala la huyu mzee.
Sasa Kake Dongo, mimi ushauri wangu, yule mtu wa umwa tumpeleke hospitali.
yule si wa kumpeleka hospitali. Mie ndiye ninayekaa naye hapa, nye hamjanzoea. Ikifika kipindi kama hana pesa, basi ajitia vihoma vya msimu. Hamkumbuki mwaka jana alijitia vihoma hivyo hivyo, tulivyomwekea mambo sawa tu basi epona.
Lakini haya maneno ya huyu yaweza akawaswa dakta. Ushafahamu? Maana hakuna mtu vile alivyo vile akajitia majukumu ya kuoa wake wanne. Ndivyo dini isema tuoe wake wanne, lakini kwa mwenye uwezo. Na uwezo uliozungumziwa hapa si wa kwenda za mtu. Aka uwezo uliozungumziwa ni wa kuhudumikia kila familia, tena kiuadilifu.
Mimi naona baba hajashindwa mwake, kwa sababu sieka ntulea mpaka tunkuwa wabuma. Kuwa hali ngumu si sababu ya kwamba ni wake wingie. Ni hali tu hubadilika na maisha yakawa vile. Yule mtu wa umwa tumpeleke ni hospitali.
We kama huamini, twendeni tukanshauri tuone atasema vipi.
Tukanshauri nini na tukampeleke hospitali tu.
Twendeni.
Haya.
Sasa mzee wetu, sisi tusharudi fanya mashauri. Na jibu tulilolipata tunaamua tukupeleke hospitali.
Basi ndivyo tulivyoamua hivyo.
Hivyo ndivyo tulivyoamua. Lakini kama hawezi, tukanchukue daktari aje antibu hapa hapa.
Wanangu, haya si maradhi ya hospitali haya. Hebu fanyani hasa wanangu, jikazeni, jitahidini ili haya mambo muyaweke sawa wanangu. Kwa sababu huko Kipangani huko leo na siku ya tatu wanangu, sijapita na mimi nazingwa huko Bopwe huko nishaletewa salamu wanangu, na huko sebu watu huko wanangu, mamenu kashaniletea salamu hapa, sijaoneka wanangu, na mamenu hapa kanauka kankwenda kojani, nashindwa mimi kumwambia arudi hapa wanangu. Hebu fanyani wanangu mpone, hebu fanyani mtakavyokuwa wanangu, lakini mpone.
Sawa? Kama ni hivyo, shewa cha tutoke tujue twafanya vipi.
Lakini fanyani upuchu upuchu wanangu, nsije kufa mimi nikaua na wengine.
Aya.
Sasa homa ishapoa kidogo. Makunde, njoo nono mwanangu.
Naona kizunguzungu kilikuwa cha kizunguzungu cha pungua kidogo.
Toronsedi.
Ama kweli kuvya kupona. Kitaka ni haya. Lakini sasa hivi vitu nataka tuvigawe. Mchele huu mugawe mara nne. Robo moja muipeleke kwa mama yenu Kipangano, nyingine muipeleke Bopwe kwa mama yenu, na wengine mumpeleke mama yenu ndogo Sebu watu, na huo wengine mtauacha hapa, na hiyo sabuni na mafuta mtafanya hivyo hivyo. Sasa itabidi nimpigie ngao mama yenu simu. Na mbona huyu sasa akaa huko? Usikale nno huko utakuja letewa maiti. Binadamu.
Baba, subiri kabla hujampigia mama. Wajua huu mzigo sisi wetu.
Huh?
Ni mzigo kwa Omar Kipura, kana mpantu huko anlete pakwe. Kwa bahati mbaya kankutana na kufuli. Sisi tunaona tumhifadhi yetu.
Nyonga.
Ba pole.
Tume nyonga. Tume, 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 tume.
Taratibu ba.
Tume, tume.
Ba pole.
Makunde.
Na nyonga.
Mwanangu nyonga. Ni wata. Tume nyonga ngoka.
Utapoa.
Ubagua huko.
Ukwe.
Hebu ili ganja likuwa shalo likange.
Hebu Goro, usije ukata huo mkono. Baba, hivi vitu vyetu sisi twakutania vyetu tusie. Ehe. Sie tumkao tumpanga tunchangisa na vipesa vyetu, tunaona tununue hivi vitu. Na hapo vitu havijakamilika. Ushanifahamu eh? Bado sukari, majani ya chai. Tunataka kuzingia batata. Ushanifahamu? Na kitoweo. Na tumbaku pia uipendayo.
Sasa nye haya mambo no agiza haya. Nataka haya mambo muyamalize yote. Kunaona? Muyamalize hayo mambo kwa sababu ajua tena ugonjwa ukiukalia nyumbani na wewe wakukalia. Kunaniona eh? Na hivi vitu vile ninavyowaambia mtavigawa vile vile, mchele pamoja na hiyo sabuni na mafuta yote. Mshanisikia
Sasa kile kizunguzungu kishapotea.
eh? Kizunguzungu kishapungua, lakini sasa bado hiki kiganja tu ndio kinachoniwasha. Sasa nataka mkifanyie mpango ili kimalize mambo ye.
Hilo swala la kiganja ngoja tulimalize kabisa.
Sasa baba, sasa nipana hiyo ya pili kwa sababu ndio dozi hainui moja tu. Hata dawa za miti shamba kwanza wanu cha kwanza ukanda cha pili. Nipa mwanangu nimalize.
Hii itakuja kupa baadaye, maana hikupa saizi pia utazinunulia tumbaku.
Haya. Lakini hivyo ninavyoambia fanyani eh?
Haya ba.
Nenda.
Haya.